Baadhi ya maeneo kwamba wakiwa wanawataja mashia wanasema kwamba mashia ni wenzetu, mashia ni ndugu zetu. Imamu Shafi alikuwa asemi hivyo. Imamu Shafi alikuwa hasemi kwamba mashia ni ndugu zetu, alikuwa anasema, alikuwa anawatia dosari kama alivyotupokelea wanafunzi wake akina Al-Imam Yunus ibn Abd al-A'la, ni mwanafunzi wa Imamu Shafi. Alikuwa akiwatia dosari na kutaja dosari zao, na alikuwa anasema hum sharru usaba, alikuwa anasema kwamba mashia ni kipote kibaya. Na hapo Imamu Shafi kutuambia kwamba mashia ni pote baya, alikuwa anaimanisha mambo mengi, lakini miongoni mwayo alikuwa akibainisha kwamba pote baya huruhusiwi wewe Muislamu kusuhubiana nalo, huruhusiwi wewe kumfanya mtu ambaye ni shari kuwa ni rafiki yako, huruhusiwi mtu ambaye ni shari kumfanya kuwa ni sahiba wako, hauruhusiwi kufanya hivyo. Na ndio maana Imam Shafi akawa anasema hivyo kwamba wao ni sharru usaba, kwamba wao ni pote ambalo ni baya. Ndivyo alivyokuwa anasema Imam Shafi rahimahullah. Na haya ameyapokea al-Imam al-Baihaqi rahimahullah ta'ala katika al-Madkhal ila Sunan al-Kubra. Kwa hiyo mtu kama ni shari na mtu kama ni muovu na ni mbaya, haifai kumfanya kuwa ni rafiki. Na ndio maana amepokea pia al-Imam al-Baihaqi rahimahullah ta'ala katika As-Sunan al-Kubra, amepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema yarithu hadha al-ilma min kulli khalafin uduluhu, anarithi elimu hii katika kila zama waadilifu wake. Kupitia hadithi hii ina maana kana kwamba Imam Shafi anatuambia kwamba haifai kuchukua dini kwa mashia. Kwa nini? Li'annahum sharru usaba, kwa sababu wao ni kundi ambalo ni baya na dini inachukuliwa kwa watu waadilifu. Na katika baadhi ya riwaya Imam Shafi ameweka kwamba wao ni kadhabun. Kadhabun, aliposema kwamba hajawahi kuona watu ambao ni ashaddu kadhiban min ar-rafidha, hajawahi kuona watu ambao wana uongo zaidi na ni watu ambao wanaita uzushi zaidi kuliko rafidha, kuliko mashia rafidha, kwa sababu wao wanajuzisha uongo. Kwa hiyo wao haifai kuchukua dini kwao. Hiyo ni faida tunaipata pale ambapo Imam Shafi anatuambia kwamba mashia ni sharu usaba. Lakini pia ayuha alikhwa, katika hii kauli haifai kuwafanya kuwa wao ni masahiba, kuwa wao ni marafiki, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almar'u ala dini khalili, mtu anakuwa katika dini ya rafiki yake. Almar'u ala dini khalili, mtu siku zote anakuwa katika dini ya rafiki yake. Mtu akiwa ana rafiki mvuta bangi, basi na yeye anaweza kuhesabiwa kama ni mvuta bangi kama yule, right? Anaweza kuhesabiwa kama ni mvuta bangi, na hata kama havuti basi kuna namna fulani ataathirika na hiyo bangi. Kwa nini? Lianna almar'a ala dini khalili, mtu anakuwa katika dini